Halo, habari. Karibu tena kwenye darasa letu na kipindi chetu pendwa cha urembo maridhawa kutoka Korosho TV. Mimi naitwa T, kwa wale wageni karibuni sana. Leo tutaangalia jinsi ya kung'arisha ngozi kama nilivyokuwa nimewaahidi kwenye kipindi kilichopita. Tutaangalia namna ya kung'arisha ngozi kwa kutumia vitu vya asili, vitu tunavyovitumia kila siku kama vyakula, na tuone namna gani vinaweza vikafanya ngozi zetu zikawa bora zaidi. Leo tutatumia baking soda, ule unga wa maandazi, tutatumia nyanya pamoja na ndimu. Tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaandaa huo mchanganyiko. Unachukua ndimu, unaikata katikati. Unachukua bakuli safi, unachukua kijiko, unachukua ile baking soda kijiko kimoja au viwili, vitatu, kulingana na wewe ambavyo unahitaji kuitumia. Unaweka mle, alafu unachukua nyanya, unaweza unaikata katikati, unaweza ukaisaga au ukatumia tu mikono kuiminyaminya mpaka uhakikishe ule mchuzi wake wote wa nyanya unaingia mle kwenye lile bakuli. Baada ya hapo, unachukua ndimu unaikamulia pia. Ukimaliza kuvitia vyote kwenye bakuli moja, unaanza kukoroga. Unakoroga sana, yani mpaka uhakikishe ule mchanganyiko wako umekuwa mzuri. Unakoroga, unakoroga, unakoroga. Ukiona mchanganyiko wako umekuwa mzuri na unavutia, kwa sababu ukishaukoroga sana mchanganyiko wote unakuwa na rangi moja na unakuwa na asili ya kuvutika vutika kama mrenda. Ukimaliza unajiandaa sasa kwa ajili ya kujifanyia massage mwili wako. Unapaka mwili mzima taratibu, na kama unapenda labda ung'arishe tu uso, basi utapaka uso wako taratibu, huku ukiwa unajisugua taratibu taratibu. Utaenda mpaka dakika 5, aidha unaweza ukazidisha, ni wewe tu, kwa sababu hauna madhara yoyote hata kama ukienda dakika 10. Baada ya hapo unaenda unaoga kwa maji safi, unanawa, unajifuta, unapaka mafuta yako uliozoea kupaka siku zote. Unaweza ukatumia hivyo kwa wiki au unaweza ukatumia hivyo kila siku mara moja, si mbaya sana, lakini inategemea na wewe mwenyewe muda wako unavyokuambia, au na mazingira yako, au utakavyoona jinsi gani unakuvutia, basi unaweza kuwa unatumia kulingana na wewe jinsi ulivyopenda. Na baada ya muda kadhaa utaona ngozi yako imebadilika na inapendeza, na urembo wake ni wa kudumu. Sio kwamba eti labda baada ya muda kadhaa utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Hapana, utaendelea kung'aa siku hadi siku kulingana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo utakuwa unapenda. Asanteni kwa kunisikiliza kwa leo. Pia tunaishia hapa, tukutane kipindi kijacho. Nawapenda sana. Msisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kwa wakati.